Tena ndugu zangu popote mahali mlipo, napomshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuzidi kusimama nasi na kuweza kutulinda. Hakika ndugu zangu, tuko ukingoni. Hivi karibuni Kristo yu karibu kurudi. Je, tu tayari kumlaki mwana wa Mungu mawinguni? Ni kipi kimefanya tuweza kuwa tayari? Kama ni familia, kama ni maisha, kama ni nini? Basi leo mwambie, hakika Mungu siwezi, nipe nguvu, niwezeshe, nikiweze kusimamia ukweli na imani yako. Tuko ukingoni, tuweze kumtafuta Mwenyezi Mungu angali bado anapatikana. Tuko ukingoni. Na anasema kwamba wale ambao hatakuwa wametoa maisha kwake, itakuwa ni kilio na kisaga meno, maana watatamani hata milima iwaangukie, iwastiri kwa uso wa mwanae, kwa Mwenyezi Mungu. Maana itakuwa ni kilio kwao. Tuko ukingoni, marafiki zangu. Basi asubuhi ya leo toeni tena nafasi kwa Mwenyezi Mungu. Toeni tena kwa Mwenyezi Mungu. Mkajitoe tena kwa Mwenyezi Mungu ili akeze kutuokoa, tukeze kusamehewa dhambi zetu. Na anasema yote ambaye atakiri dhambi zake na kuzitubu, basi yuko tayari kumsamea. Proverbs 28 verse 13. Lakini wakati tutazifunika dhambi zetu, hatuwezi kusamehewa. Kubali kwamba Mungu, nimetenda dhambi mbaya na nataka ukaweze kunishafisha na damu yako, ya damu ya mwanao Yesu Kristo aliyemwagika katika Kalvari. Maana anasema katika Yesu hakuna jambo lisilowezekana, ndugu yangu. Basi wejitoe kwake Yesu na kumtegemea kikamilifu, naye atakuzidisha, naye atakupa uzima wa milele. Yesu alijitoa uhai wake kwa ajili yako na kwa ajili yangu, kwamba iwapo tutaweza kumkubali, hatutaweza kuangamia, bali tupate uzima wa milele. Alikubali kuteswa, kutukanwa, kudhihakiwa kwa sababu yako na kwa sababu yangu ndugu, ili tukaweze kuondolewa dhambi, tukaweze tena kupata uzima wa milele, tukaweze kuweza kuingia katika mbingu mpya na nchi mpya. Haijalishi changamoto gani umepitia ndugu yangu, jitoe kwake Yesu naye atakusaidia. Waibrania 4:7 inasema kwamba basi hivi leo mtakavyosikia sauti yake, msiweke mioyo yenu kuwa migumu. Tuko ukingoni ndugu zangu, tuko ukingoni. Haijalishi umesumbukana kwa muda gani, haijalishi ni dhambi ya aina gani, Yesu yuko tayari kukusamea iwapo utatubu dhambi zako na kukiri kwamba yeye ndiye mkombozi wetu na ndiye mwana wa Mungu aliyekufa akafufuka kwa ajili yetu sisi. Hakuweza kupatikana na dhambi, lakini dhambi yangu na dhambi yako ndiyo iliweza kumwangamiza. Basi iwapo utakiri hilo,